Kumaliza.
So we must be very careful when we are interacting with the people.
Lazima tuwe waangalifu tunapokuwa na watu,
When we are working and walking with the people, we must be very careful.
tunapofanya kazi na kutembea na watu, tuwe waangalifu.
They know they are known as Roho Mtakakitu au zote.
Wanajua tunawafahamu kama Roho Mtakatifu.
They are too spiritual, knows almost all the Bible scriptures, and do not even talk to non-believers or listen to ungodly children.
Wanajifanya kuwa watakatifu zaidi, wanajua maandiko yote na hawazungumzi na watu ambao
Every time you go close to them,
kila wakati unapowakaribia watakuuliza, wewe ni Mkristo?
they will ask you, are you a Christian? Are you saved?
Umeokolewa?
Yes.
Ndio.
And where do you fellowship? From one of our altar?
Unashiriki wapi? Kwa moja ya madhabahu yetu?
No, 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 no. I'm not a member of one of the altar of Safina.
La, mimi si mmoja, si mshirika wa moja ya madhabahu ya Safina,
But I'm a believer from the Divine Church.
lakini mimi ni muumini wa kanisa la Divine.
Oh, Divine Church. My friend, you need to receive Jesus
Nakwambia wahitaji kumpokea Yesu
and come back in and cross over from that church and come to our church.
na utoke hilo kanisa ujiunge na kanisa letu.
You say, Divine Church.
Umesema kanisa la Divine,
Is Divine Church a church?
hilo ni kanisa.
Then you wonder,
Unashangaa
which Christ do this person preach?
ni Kristo gani huyu mtu anahubiri?
This person cannot even talk to drunkard people.
Huyu mtu hawezi hata zungumza na walevi,
He cannot allow them to come close to him.
hawezi waruhusu wamkaribie.
Why?
Mbona?
Because those people are filthy and ungodly. They are not saved.
Kwa sababu kwake hawa watu ni wachafu na si wa kiungu na hawajaokolewa.
And because he is holier than thou,
Kwa kuwa yeye ni mtakatifu zaidi,
he has to separate from people.
lazima ajitenge na watu.
Let me tell you one thing.
Niwaambie kitu kimoja,
And people you separate yourself from,
watu unaojitenga nao
one day you will need them.
siku moja utawahitaji.
Never ever
Usiwahi kamwe,
despise others because they are not of your level, they are not of your class, they are not of your church, they are not of your... Forget about those things.
usiwahi kamwe dharau watu kwa sababu si wa kiwango chako, si wa kanisa lako.
For Jesus Christ to execute the plan of God on earth, he needed a human being.
Kwa Yesu Kristo kutekeleza mipango za Mungu duniani alihitaji mwanadamu.
So who do you think you are?
Unafikiria we ni nani?
That because I am holier than thou,
Kwa kuwa mimi ni mtakatifu zaidi,
I cannot sit down with those people who are not saved.
siwezi kaa na wale ambao hawajaokolewa.
If you can't walk with them
Kama huwezi tembea nao
and start reasoning with them, who do you expect to preach to those people so that they can be enlightened?
na uanze kufikiria, unatarajia nani awahubirie ili waweze kuelimika?
Butter and bread people in the church,
Watu wasiagi na mkate
they will always think that their church is the only church on earth.
wakati wote hufikiria kuwa kanisa lao ndilo la pekee duniani,
Their church is the only righteous church.
kanisa lao ndilo la haki pekee,
Their church is the only church that knows God.
kanisa lao ndilo linalomjua Mungu peke yake.
There you go wrong.
Unakosea.
Did Jesus come and confirm that to you?
Je, Yesu alikuhakikishia hayo?
They keep mentioning Jesus in every sentence and keep rebuking the devil.
Wanamtaja Yesu katika kila sentensi na kumkemea Ibilisi.
To them, everyone else is a sinner,
Kwao kila mtu ni mwenye dhambi,
especially those not from their churches.
hasa wale ambao si wa makanisa yao.
Isaiah chapter 65 verse 5, read when you are at home.
Somea nyumbani Isaya 65 mstari wa 5.
Then they will ask, where do you fellowship?
Watauliza, unashiriki wapi?
And then you say, I fellowship in this church.
Utasema nashiriki katika.
Oh, my friend, you are lost.
Umepotea.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
And because Jesus is coming, get out of that church and join in our church so that when Jesus comes, he gets you when you are prepared.
Kwa kuwa Yesu anakuja, toka hilo kanisa ujiunge nasi ili Yesu anapokuja apate umejiandaa.
You are a serious hypocrite.
Wewe ni mnafiki mkubwa.
We as the children of God, we must be very careful with everything that we are doing.
Kama wana wa Mungu lazima tuwe waangalifu kwa kila kitu tunachofanya.
When the pastor announces everybody has to surrender to God in prayers,
Mchungaji anapotangaza kwamba kila mtu ajiachilie kwa Mungu kwa maombi,
butter and bread people are the first people to burst into prayers,
watu wa siagi na mkate ndio wa kwanza kuzama kwa maombi, wakinena kwa lugha,
speaking in tongues. And they are serious pickpocketers who can't pity the handbags, misplaced phones, or protruding wallet of other fellow believers.
Na ni waizi wakubwa ambao wanaibia watu kutoka kwa mifuko, mikoba, wakiiba simu na hata miwani.
It is time to pray. Let everybody come before God. They will be the first people.
Mchungaji anaposema ni wakati wa kuomba, kila mtu aende mbele za Mungu anapoomba.
Oh God, today I come before you.
Mungu, leo naja mbele zako, najua unanijua,
I know you know me. I know you always listen to me.
najua wewe unanisikia.
And they are watching others if they are now praying while their eyes closed.
Na wanaangalia kama wengine wanaomba kama wamefunga macho.
So when they continue to pray and speak in the so-called tongues,
Wanapoomba, endelea kuomba na kuzungumza kwa lugha.
and after realizing everybody is busy praying with their eyes closed,
Wanapogundua kila mtu anaomba na amefunga macho,
this is a handbag.
huu ni mkoba.
Then you think the person is serious. God, speak, speak, your servant is listening. God, I am here. And he's opening the handbag to check the money, and then he pocket it. And he continues to pray.
Anafungua mkoba kuangalia pesa achukue.
A misplaced phone, the person will take in the name of speaking and speaking tongues and praying.
Simu ambayo imesahaulika mahali atachukua.
Butter and bread people in our churches.
Watu wa siagi na mkate kanisani
They will never ever allow anything past them.
hawatawacha chochote kiwapite.
Butter and bread people in the church.
Watu wa siagi na mkate kanisani,
During prayer session or deliverance session,
kipindi cha maombi ama cha ukombozi,
this is a man of God.
huyu ni mtu wa Mungu.
Anointing now has fallen. The time and the hour of anointing of God to be poured upon the minister of God so that they can minister has now arrived.
Umefika wakati wa upako wa Mungu kushuka juu ya mtumishi.
The man is praying, releasing anointing upon beautiful ladies in the church.
Huyu mtu anaomba akiacha upako kwa wale wasichana warembo kanisani.
And he will start massaging even their breasts and touching everywhere, massage everywhere. Then you will understand there's something wrong.
Ataanza kushika matiti na kila mahali kwa hao wadada.
And another, this pastor is a butter and bread pastor.
Na mchungaji ni mtu wa siagi na mkate,
And he has a butter and bread believers.
na waumini pia ni watu wa siagi na mkate.
The moment he starts, the member say, "Amen, I receive, I receive, I receive." You receive what?
Anapoanza kunena kwa lugha akiwashika, wao pia wanasema wanapokea.
You are worse than the devil. You are worse than the devil.
Wewe ni mbaya hata kuliko Ibilisi,
Even worse than that pastor.
mbaya kuliko hata huyo mchungaji.
Hallelujah. Pastor is busy praying, touching the buttocks. Eh? Hey, and the lady said, "Yes, I receive, I receive, I receive, I receive."
Mchungaji anaomba.
But by